Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makani, popote pale ulipo, karibu sana. Tayari kabisa kushuhudia dakika 90, dakika za moto, dakika za kutafuta nani ambaye anaweza kufanya vizuri kwa dakika za kwanza. Uwanja wa Benjamin Mkapa kama unavyoonekana ukiwa munawari kweli kweli, unapendeza na kuwa na utulivu katika mchezo mkubwa au mchezo mgumu, na picha pamoja ikiwa ni kumbukumbu. Kikosi cha wananchi kama kawaida, Djigui Diarra, Fiston Mayele katika safu ya ushambuliaji, Juma Shaban upande wa kulia, Tuisila akiwa ameanza. Lakini kwa upande wa Club Africain, Hassan Moez, Ahmed Khalil, Zoe Daudi, Mahedi. Naam, karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa Maidan, mchezo wa playoff kombe la shirikisho barani Afrika. Jaribu kucheza sasa, Stefan jaribu kuweka mpira moja ndani, akamata goalkeeper. Anakucheza taratibu katika zoni yao, wametulizana tu katika bench huko. Weka mpira moja mrefu katika lango la timu ya Yanga kule, lakini kucheza tayari wakishotea yuko chini amelala. Jaribu kucheza pembeni, Tuisila Kisinda anachanganya mwenyewe Tuisila. Jaribu kucheza tena kwa Dickson Job, anaanza na Djigui Diarra. Kucheza ile mpira akaweka chini Mohamed Ali, unarusha kuelekezwa Club Africain. Kocha huyo Bertrand Jean pale kwenda kucheza sasa, Stefan pambana kweli kweli, lakini anakataa, mwamuzi anasema ni foul. Kwenda kucheza mpira hapa Stephane Aziz. Stefan piga mpira moja mrefu lakini unakwenda nje kule. Fanya jaribio lakini mpira umekwenda juu ya lango. Anaambia naileta hiyo Bernard Morrison, weka kona moja ndani kwenda kucheza tena kona nyingine. Tazama kona hiyo, kona fupi wakishaanza. Juma Shaban weka mpira moja ndani huko sasa, unacheza mpira unakwenda nje off target. Yani Kibangala katika soka la Tunisia. Francis Abdel Zoani Lari weka kona moja ndani huko. Unacheza mpira unakataliwa, unachezwa lakini mmoja anasema weka hapo. Novemba 23 katika uwanja Stade El Menzah. Ahmed Khalid Zoe Zuad anaweka chini kule, ni foul. Weka mpira moja ndani katika lango la timu ya Yanga huko, nagongwa kichwa kiamata mlinda mlango Djigui Diarra. Aziz Ki Faisal Salum Abdallah off target. Kile mpira umekwenda nje. Goal kick. Napita nayo lakini ngoma inakataa. Anaambia chezeni kabumbu, hakuna foul ya aina yoyote. Zone Lari kwenda kucheza Sifan Aziz. Juma Shaban weka cross moja ndani kwa Fiston Mayele akamata mlinda mlango Hassan Moez. Tambua ukali wa Fiston Mayele, yuko chini ya wachezaji wawili. Aucho nyosha mpira mrefu kwa lakini unakwenda nje, goal kick. Maliko kwake na kupoteza Ben. Pambana kweli kweli, Super Ben anacheza ndivyo sivyo. Taufik Sharif Mika kweli kweli, Bernard Morrison alikuwa amekaa chini. Standard Abidi kuna janja janja kweli kweli hawa. Wanakuiweka ndani sasa, anacheza mpira ule bado anayo sasa Stefan yeka ndani, gongo kichwa, mpira umekwenda nje, goal kick.
Chueni John Haraka na Machele.
Cheza pira pale moja. Fiston Mayele Aziz Ki weka kona moja ndani huku, kamata goalkeeper Hussein Moez. Tazama, ilipigwa ile kona, akaenda hewani akaicheza, hakuguswa na mchezaji yeyote, ni yeye na mpira tu, bado amelala pale chini Hussein Moez. Mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kwa wingi, maongezi hapa na pale ikiwa inaendelea, lakini shangwe huku halilali. Haya, nafasi kwao sasa, inapigwa kamata goalkeeper Djigui Diarra. Ben Yedder Wissa piga shuti mbali, Djigui Diarra. Wissam weka kona moja ndani huku, unacheza unaondoshwa Khalid Aucho, inarudishwa tena mpira ule kwenda kuondosha wananchi namna gani? Faridi Musa, Faridi Musa, Fiston Mayele, nafasi tena Faridi anajaribu kucheza huko, anakataa. Aucho nagongwa tena kichwa, mpira unakwenda nje off target. Anajaribu kufanya shambulizi wananchi, alishindwa kuwa na ile fiziki ya kusimama na kuweza kuweka kambani mpira ule. RTA Ebeneza Makambo, mwamuzi anaambia subiri kwanza, anakwenda katika bench la Club Africain, anakwenda kutoa kadi ya njano. Nasreddine Nabi hana furaha, shabiki wanaondoka, shabiki wanaondoka. Mwamuzi anamaliza dakika 90 za mchezo, mkondo wa kwanza, first leg katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi Yanga dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Full time Yanga Sports Club 0, Club Africain 0.